Liwale ni mgeni, lakini sisi ndio tunaotakiwa kuilinda amani na usalama wa Liwale. Natambua ni vijana gani wana changamoto, natambua watu gani wakorofi. Nikiwa kama mwenyekiti wa usalama wa ulinzi na usalama wa Liwale, ninaomba sana mnipe ushirikiano kwenye jambo hili ili tuiweke Liwale iwe salama, Liwale iwe na amani. Natambua amefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapo, lakini pia muwe walinzi, muendelee kuilinda amani ya Liwale, muendelee kutulinda wana CCM, muendelee kulinda Watanzania. Kwa serikali ya awamu ya sita kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuja na mtazamo mzito kabisa kwa vijana. Wote tumashahidi kazi ambayo anaifanya kuhakikisha vijana wanachukua madaraka makubwa ndani ya nchi, mmeiona. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, uwakilishi wenu katika jamii, awe ni mwana CCM asiwe mwana CCM, lazima msimame kama vijana kuhakikisha mnapeperusha bendera ya CCM, kuhakikisha mnaisimamia CCM iweze kusemekana vizuri ndani ya midomo ya wananchi wa Liwale. Kazi kubwa ya chama baraza la hili la vijana limeandaliwa maksudi kuhakikisha wanaandaliwa vijana safi, sio kuandaliwa vijana tu, vijana safi. Tunaposema vijana safi, vijana nyinyi ndio haswa dira ya Chama cha Mapinduzi kuangalia kwa taifa la kesho kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo twende tukasimame kama vijana, lakini pia mnaandaliwa kuwa viongozi bora. Kwa hiyo sisi kama serikali, mimi niseme kwamba kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Liwale nitahakikisha nasimama na vijana kuhakikisha mnatatua changamoto zenu, nazisaidia na zile zitakazonishinda nitazipeleka mbele kwa maslahi mapana ya vijana na wana CCM wa Liwale.